Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo siku ya Jumanne. Mimi nimeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician, ndugu zangu hapa ni Ali Upuju, binti Goli Bertha Mswaga, lakini pia pale kuna Abdul Mkeenge Mshindo, ngumi jiwe mkunga huyo, lakini pia kuna Leila
Naam.
Mary.
Mary.
Huyo anasema Msudani wa kuchovya ama wa kuchonga.
Mm.
Kwa kuanza nina magazeti matatu leo, na gazeti ya Nipashe kama ilivyo kawaida,
Eh.
Mm.
Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania na Mwananchi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anasema kwenye Nipashe, anasemaje?
Mm.
Kila saa kuna timbwili katika ndoa 13 nchini, ndani ya miezi 10 watoto 18,000 wamekosa malezi kisa wazazi kuachana.
Mm. Mm.
Wataalamu wafichua mizizi 19 ya tatizo.
Mm.
Katika taarifa hii ambayo Nipashe wameweza kuitoa, Mwanga wa
Kila saa kuna timbwili.
Ndio.
Jamii,
Eh.
Utafiti huo.
utafiti umeweza kufanyika.
Eh.
Mimi nafikiri kwamba takriban dunia nzima, tusizungumzie Tanzania tu au Afrika, dunia nzima tunaona ndoa siku hizi imekuwa ni kama fashion.
Eh. Ndio. Mm.
Umeelewa eh?
Fashion.
Imekuwa kama fashion.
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 Mishono ya mashela.
Umeelewa? Yaani ni jambo ambalo ikifika umri fulani kuna ile rika fulani kwamba mtu anasema huu muda wa kuolewa huu, niweze kuolewa. Lakini tunaona kuna ndoa nyingi kutokana na wataalamu jinsi walivyofanya utafiti ni kwamba wameona maono yao katika utafiti huo kwamba ndoa nyingi zinaanzishwa lakini background yake kunakuwa hakuna maadili.
Mm. Mm.
Background yake kunakuwa wale wanandoa wanakuwa hawajuani kigoli.
Mm.
Sio umeelewa eh?
Ni kweli.
Wanakuwa hawajuani.
Mm.
Umeelewa? Yaani inakuwa ni jambo ambalo saa nyingine mimi na Leila tumekutana, tumekaa miezi 6, mwaka,
Ndio. Ndio.
Walete.
hatujajuana ndani yake.
Mm.
Ndio.
Kuna baadhi ya migogoro haijatokea katika namna ya kujua kwamba je, tunaweza kuwa wavumilivu katika hili.
Mwenzangu huyu yuko vipi?
Kwa mwisho wa siku hawa watafiti wamekuja wameona kwamba kuna ndoa nyingi zinakuja zinatokea baada ya mwaka. Unaweza kutoka kina Abdul Mkenge kule Kinondoni kuna ndoa nyingi za vijana.
Mm. Mm.
Yaani unaweza kuta kuna wadada wa kule Kinondoni kwamba kuna ile mimi nataka watu wajue kwamba naolewa.
Nimeolewa.
Sio, umeelewa?
Au naolewa.
Lakini mwisho wa siku unaolewa, unapata mimba, ujauzito, mnazaa mtoto. Mwisho wa siku ndo ndoa zile zinakuja zinavunjika, watoto wanaathirika. Ndio maana unakuja kukuta kuna namba kubwa ya watoto.
Mm. Kwa ndoa za michepuko hizo.
Hawana malezi ya wazazi.
Wanaoathiri.
Sio, umeelewa?
Mimi
18.
Kweli.
napigia msumari kwa upuju.
Ndio.
Mm.
Siku zote mimi huwa naamini kwenye kanuni yangu, ambao kumbe kanuni yangu ndio ipo kwenye tafiti pia iko hivyo.
Mm.
Okay.
Ndio.
Huwezi kwenda kumuoa ama kuoana na mtu usimjua.
Ndio.
Lazima tunaanza katika ratiba ambayo sio rasmi,
Ndio.
Ndio.
uchochoroni, urafiki, inaenda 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 hata miaka miwili
Urafiki hivi.
Ndio.
mitatu, shehe, mkienda kuoana hakuna ambacho hakujui wewe ama hakuna ambacho wewe humjui.
Ndio.
Ndio.
Ni
Ndio.
Lakini hizi mambo unajua bwana, hapa kaja mchumba hapa.
washikaji. Pu pa.
Kaja mchumba kama leo bwana, hapa kaja mchumba hapa. Maskini ya Mungu, mchumba hamjui huyu mchumba mtu wa namna gani. Na yeye Leila kwa sababu ana hiyo misingi ya dini anapokea tu kama mchumba kaja sawa.
Tabia zake.
Mwisho wa siku ameenda chenga mbili kiatu.
Lakini tujiulize kitu kimoja.
Lakini mkunga
Mimi naomba tujiulize kitu kimoja. Enzi za zamani kulikuwa hakuna mambo ya sijui
ndio hicho.
Yeah.
tujuane kwanza, sijui tukaguane tabia,
Sasa hiyo zamani,
Lakini umesikia Leila?
sijui nini. Na vitu na ndoa zilikuwa zina last
hiyo ndio zamani sasa.
Leila, zamani tunazungumzia kuna kitu kinaitwa utandawazi.
miaka 30, 40.
Utandawazi.
Sio, umeelewa?
Zamani
Mm.
Zamani utandawazi kitu hicho kilikuwa
Tusiseme lakini hiyo
kulikuwa hakuna.
hakipo.
kukaguana. Tuseme basi ni utandawazi.
Lakini pia hata wazazi wengi wanaamini, hata mama nyumbani anaamini mwanamke bora au mzuri ni yule ambaye unatafutiwa, unaletewa, bana huyu hapa,
Mm. Mm. Yeah.
Hilo tunakubaliana.
nenda ukaoane naye.
Hilo tunakubaliana katika miaka ya zamani ya wazee wetu.
Ya zamani, lakini sasa hivi
Ilikuwa inawezekana.
Umeelewa?
hakuna hicho kitu.
Leo hii mimi Aliupuju namchukua binti Kigoli, tutasumbuana.
Yeah.
Ndio.
Damu inachemka, mimi damu iko hivi.
Mihemko.
Mimi hemko. Sio, umeelewa? Ndio mwisho wa siku unakuta binti Kigoli mimi nimeweka ndani, binti Kigoli ana mambo yake.
Ndio. Hana mpango kukaa
Na unajua umri pia
Hana
ndani.
na
mpango wa kukaa ndani.
Unakuta mwingine hajamaliza starehe.
aliukuju. Unajua na capacity ya uvumilivu inaendana pia na umri, yani na ile
Kabisa, kabisa.
Knowledge.
ukomavu wa akili, maturity.
Ukomavu wa akili.
Uvumilivu huo.
Pia nayo inaendana na nani?
Sasa unakuta ndoa nyingi zinakuwa na migogoro, lakini sasa ile migogoro kwa wale wanandoa washirikishwaji wanakuwa ni wakina Nani?
Na umri.
Unaweza kukuta mkunga labda mathalan amegombana na mwenza wake, anatoka hapa anamfuata Ali Upuju au Felicia, bwana mimi nimegombana na mke wangu.
Kwa dada deki.
Eh.
Kwa kuna ile tunakosea.
Au anaenda Instagram.
Si umeelewa? Mtu anaenda Instagram status anaposti, oh, mihemko.
Anaandika, anaposti.
Lakini kuna viongozi wa dini, kuna madawati haya ya kijinsia na katika masuala zima ya kuelimisha masuala ya
Mm. Eh. Mm.
Ya wanandoa.
wanandoa ndio sehemu sahihi. Kwa wataalamu wamesema kwamba migogoro mingi ambao huwa inakuwa inatokea kama hivi, kikubwa hasa kuna watu wanakuwa wanashindwa kuangalia sehemu muhimu.
Sawa, hiyo ni habari kule ukurasa wa 4.
Yeah.
Ukamata gazeti lako Nipashe, basi unaweza kusoma kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema waziri awashukia askari mgambo wanaopoka bidhaa.
Sawa sawa.
Waziri awashukia askari mgambo wale jamaa ambao wanapiga nini Dodoma hiyo imekaaje mkunga hiyo?
Dodoma hiyo. Dodoma kwa rafiki yangu Anthony Mavunde.
Mheshimiwa
Kwanza
Anthony Mavunde, mheshimiwa.
ni naibu waziri pia. Inachekesha, ni naibu waziri lakini pia ni mbunge wa Dodoma mjini. Uje bwana, tuwe wa kweli. Wagambo bwana wakinda ukamata watu, labda kwa mfano kama mamantilie. Hawaishi kuwakamata hivi hivi, lakini kwanza kama mamantilie kwanza wanaanza kula.
Unasema?
Nakwambia wanakula. Mimi kwa macho yangu nimewahi kuona wagambo wanakula vyakula vya mamantilie.
Acha bwana.
Eh.
Lakini si wanalipa.
Wewe mgambo analipa?
Kwa hiyo anakula bure, anakula bure.
Mgambo analipa?
Anakusanya
Wagambo kuna tukio ambalo limetokea juzi hapa Fire.
Eh.
Kuna jamaa alikuwa na kibanda chake katika hizi huduma za pesa ndogo ndogo hizi za mitandao ya kijamii.
Eh. Mm.
Yule jamaa viveni shoshaini.
Mm.
Sio umeelewa?
Eh.
Yule jamaa bwana fundi viatu.
Fundi viatu.
Yule jamaa ana ofisi yake kubwa, banda kabisa hivi kubwa.
Eh. Eh.
Kubwa ndani anauza masoda manini manini. Yule jamaa bwana kilichokuja kutokea, unajua sasa hivi kama kuna msako wa kuvunja vunja kimya kimya ambao
Mm. Eh.
Vibanda.
unaendelea hapa
Eh.
Vibanda.
katika jiji la Chalamila.
Eh.
Yule jamaa bwana yuko kwake huko Mbagala, anapigiwa simu na madereva bodaboda wanaokesha.
Mm.
Sema wagambo kumbe wamekuja mida ya saa 6 usiku. Bomoa bomoa. Oya walipita.
Alafu kwa nini waje usiku? Kwa nini waje usiku?
Alafu wale
Ili jambo lao lifanikiwe.
Si umeelewa?
Kwa nini waje usiku?
Lengo lao lifanikiwe.
Ili lifanikiwe.
mimi mkenge najiulizaje?
Mlango wa kwanza kabisa.
Mchana litafanikiwa kirahisi.
Subiri.
Mm.
Nyinyi si mna haki? Kimsingi si mna haki. Kwa nini mje usiku? Yaani kwa nini mje usiku? Kwa sababu mimi naamini kama unajua kama Mavunde amezungumza kitu kizuri kwamba tumetengeneza sehemu rasmi labda za kufanyia biashara, hiyo mosi.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini hata kama mnawafuata watu, ziko njia za kuwafuata. Yaani mtu ajisikie yeye kama labda nini, lakini labda mnachukua bidhaa zao.
Sio kwa fujo. Alafu yaani unafanya uharibifu.
Mimi na swali moja. Wanapokuwa wanachukua zile bidhaa huwa wanazipeleka wapi?
Ndio swali lingine la kujiuliza.
Kwa sababu wanachukua mavitu kibao.
Maana chakula tunajua wanakula chakula.
Wanakula.
Zile zingine zinaenda wapi? Na wenye bidhaa zao huwa wanazipata mali zao.
Mwisho wa siku, ili upate haki zako lazima uijue sheria inakulinda wapi na inakuzuia.
Kwa sababu huwa wanachanganya changanya mavitu ya watu huku na huku na huku, wananung'unika kwa pamoja.
Lakini
Hapo unapeleka una store zao huo wanahifadhi.
Mm.
Leila, story isiyo kubwa sana, lakini tujiulize, kuna sheria ambayo inasema hawa mgambo wakivunja sehemu vile vitu inabidi kwamba waondoke navyo.
Mm. Mm.
Sheria hiyo ipo?
Sio viondoke navyo kwamba wavichukue
Sijajua.
Pengine
wao. Vinakamatwa kwa sababu wako kinyume na sheria, wameshaambiwa kuna
huenda kuna
Kwa nini
sehemu maalum.
taratibu.
wanakula kwa mama ntilie?
Kula hiyo ni sio sawa.
Kazi na dawa.
Na wakila wanakula.
Afu mimi na imagine nakutana na chakula kama cha Jamila.
Basi sawa, ni gazeti la Nipashe hilo.
Kazi na dawa.
Mwanga wa Jamii, ukipata nafasi basi unaweza ukalipitia ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na kando gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Habari Leo.
Ndio. Eh. Mm.
Nasema mkutano wa kuboresha rasilimali watu Afrika kuanza leo da.
Eh, ndio.
Kuna mkutano hapa.
Warasilimali watu ambao watakaa viongozi, mawaziri wa nchi za Afrika wataweza kuzungumza leo, lakini mazungumzo yao ya leo ndio yale yatawafikia katika maamuzi ambayo yatafikiwa kesho na marais.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani kati hii rasilimali watu itaenda kuboresha maendeleo, kwa mfano masuala zima la afya, elimu, maarifa, jinsi atakavyokuja kuleta tija. Na tukiangalia hii masuala haya, hii mikutano ya kimataifa sasa hivi duniani kote tumepiga hatua.
Kote.
Tukiangalia zamani hii mikutano ilikuwa inazungumzia mambo ya vita, kipindi hicho cha League of Nations, watu waliosoma history huko, mpaka kuja hii leo tunazungumza mambo ya maendeleo. Nafikiri Afrika tutaenda mbele zaidi.
Sawa, habari nyingine nasema bandari ya Dar yavuka lengo tani za mizigo, uongozi wasisitiza uwekezaji ni muhimu. Wataja sababu kuendelea kuwa bandari kimbilio. Habari nyingine nasema miradi ya trilioni 4.4 kutoa ajira 16,300 55. Habari Leo hili. Ukikamata basi unaweza kusoma kwa undani zaidi. Niweke kando gazeti la Habari Leo, nimalizie na gazeti la Mwananchi. Anasema upungufu wa ardhi unavyokuwa tishio. Na inaonekana maeneo mengi wakina Mkunga washanunua sana huko. Sasa wewe ukija ardhi inaanza kuonekana kwamba hapa hakuna.
Ardhi ina thamani sasa hivi.
Lakini tukiangalia sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania, unajua tofauti na miaka 10 nyuma iliyopita.
Mm. Mm.
Kweli.
Issue ya ardhi sasa hivi tunaona hata kuna mataasisi mengi sana yamefungua, imekuwa kama ni kwa sababu ya maendeleo.
Mm. Ni kwa sababu ya maendeleo.
Yaani imekuwa ni issue kubwa sana mambo ya ardhi.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama vijana tusiane katika masuala zima ya kumiliki ardhi, kwa sababu hii tunasema ni hazina ya kudumu. Ni hazina ya kudumu. Mtu sasa hivi inabidi awe na ardhi yake.
Sawa. Sawa. Habari nyingine nasema uhaba wa dola wagusa mafuta. Waagizaji wapata sauti wakitaka serikali iingilie kati kunusuru. Waziri Makamba asema changamoto inajulikana na itafutwa suluhisho la haraka, hakikishiwa hakuna upungufu wa mafuta.
Sawa sawa.
Habari nyingine nasema katazo la msajili la zua mjadala. Habari nyingine nasema ajira hizi hapa, fani zenyewe mshahara mnono. Habari nyingine nasema biashara maisha Chato katika wakati mgumu. Na habari ya mwisho anasema jukwaa la Afrika ndio ile pale.
Mm.
Safari ya Tanzania kupata umeme wa uhakika 2024. Mimi naweka kando gazeti la Mwananchi na nikimaliza hivyo, ndugu yangu Betha Mswaga kwenye upande wa michezo una nini?
Kigoli. Asante sana David Felician D7, mzee wa Zengwe. Kijiti nimekipokea.
Karibu.
Kijiti
Kijiti
Amekipokea
nimekipokea.
mtoto
Kwenye gazeti
asubuhi hiyo, kama sio chai leo kapokea kijiti.
una maneno tata, unakujaga na chai leo umekuja na kijiti.
leo nimekula kahawa leo.
Leo baada ya kunywa chai asubuhi kakipokea kijiti changu.
Leo nimekunywa kahawa, leo nimekunywa kahawa.
Karibu. Karibu.
Asante, nina gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kuu inasema Robertinho aanza na Luis Onana.
Robertinho.
Aanza na Luis Onana.
Onana.
Naona jana kulikuwa kuna mchezo wa kirafiki ambapo Simba walitoka 1-1
Okay.
Moja moja.
na Mkunga na nani wale wanaitwa ile timu
Rida sijui Rida kitu kama hiko.
Ya Uturuki.
Shida ndio hizo kucheza na timu ambazo hazina ujio.
Nafikiri kwamba Robertinho naye yupo katika kambi kule.
Tayari ameshajiunga.
Tayari ameshafika, ameweza kuongeza nguvu na ameweza kujisifia, ameweza shule, ameweza kuhitimu
Kamaliza shule.
Mm.
certificate. Umeona, kwa hiyo
Se?
Kwani alikuwa anasoma eh?
certificate.
Ah.
Alikuwa yuko darasani,
Betha alienda shule bwana.
Mkunga, habari za kweli?
Alikuwa ameenda kunini?
Kusoma sikiza, kuna kitu kinaitwa on job training.
kuongeza, ameenda
Inakuwa kama vile mtu sio kama inaitwa on job training, yaani mtu tayari ameshahitimu na anafanya
Inaitwa?
anaongeza, kuna baadhi ya elimu fulani
kazi, anaongeza ujuzi.
Anapitia pitia.
anaongeza ujuzi fulani hivi.
Mm.
Okay.
Blush kidogo.
Kwa hiyo mkisikia mtu ana certificate, jamani, msikae na wasiwasi.
Okay.
Wakamuona mwanafunzi.
Habari?
Sawa, lakini anasema kafu yaibeba Simba, kipa Brazil, mambo fresh.
Na usio?
Jefferson Luiz
Ndio bwana, karibu Mkunga.
Na nahisi Mkunga hii baada ya kutoka ile chati ya ranks za timu ambapo tunaona Dar es Salaam Young African kidogo ametupa kwenye 10 ngapi.
Simba imeendelea kutakata.
Simba imeenda kufanya vizuri,
Simba imeendelea nafasi ya ngapi Simba?
Eh.
9.
Simba nafasi ya 9,
ya 9,
Ya 9, Yanga
Eh.
alafu Yanga
18.
Yanga 18.
nafasi ya 18. Kwa hiyo nafikiri kwamba sehemu ya maji tunayaona na sehemu ya mafuta tunayaona.
Mm.
Na ni kweli na watu wengi hawajui. Simba imefanya vizuri ndani ya misimu mitatu minne katika kombe la mabingwa Afrika.
Wasiangalie msimu uliopita.
Yanga ndo kwanza msimu huu
Ndo kwanza wameanza,
Safari imeanza.
ndo kidogo, safari kwa Yanga ndo imeanza.
ndo imeanza sasa, imeanza yani.
Na hata kabla ya takwimu hizi 18 Yanga ilikuwa ya 30 na ngapi, si 40 huko.
Mbali sana. Kwa hiyo
Wamejitahidi.
Wameshuka mpaka 18.
Na pamoja na kuanza tutegemee lolote kutokea.
Kabisa kabisa.
Eh.
Sawa.
Sawa, lakini anasema Gamondi aleta vita mpya, mastaa watoana jasho mazoezini.
Wewe vita mpya hiyo.
Vita mpya. Alafu naona benchi la ufundi hili hapa.
Wanagombania namba sasa hapo.
Hili hapa Mkunga. Gamondi kaanza mbinu mpya.
Eh.
Mi nafikiri kwamba kwa kipindi hiki cha pre-season kuelekea katika ligi kwanza na michuano ya kimataifa, kila timu inakuwa ina malengo makubwa hasa kuelekea katika timu yake kuweza kufanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona Yanga wamejiandaa vizuri, Simba the same, Azam kule, Feitoto huko nasikia anafanya balaa, mapasi kama yote.
Kwa hiyo tuweze kuangalia kuelekea katika ngao ya jamii pale ambapo itakuja kupigwa mkoani Tanga.
Na hapo unaposema unapogombania nani nafasi hapo ni kwa sababu ukiangalia kila namba ina ushindani.
Ina ushindani.
Kabisa.
Namba 2 ina ushindani, namba 3 ina ushindani. Kibabage amekuja kumchallenge Lomalisa.
Ni Lomalisa, yeah, sure.
Ukatikati pale Gift nani yule Freddy. Na pia amekuja kwa challenge wale wakina Dickson Job, kuna
Gift Freddy. Wakina Baka, Mwamnyeto.
Bakari yaani unaona kabisa kwamba yani namba ina mtu kama vile Zawadi Mauya katikati pale kuna Nungunungu
Zinakuwa zina ushindani.
Kuna Mkude Nungunungu.
Mkunga Nungunungu, na uliona kipindi cha kwanza Mkude alichokifanya, kipindi cha pili jamaa akajibu naye pia.
Akajibu.
Kwa hiyo unaona kwamba lazima kutakuwa na vita mazoezini.
Vita iwepo. Sawa David, tunaweka kando gazeti la Mwanasport, tunaenda kukamata gazeti la Sport Extra. Nasema striker mpya Yanga, Mayele mtupu.
Sudi nini?
Hapana.
So Sudi kweli yule? Sudi Abdalla ndugu yake Mkunga.
Inawezekana akaule Emmanuel Mkameruni yule Mkameruni.
Mkameruni yule.
Mkameruni.
Mimi ngoja niseme kitu.
Lakini naona kavaa jezi ya Kameruni.
Mkameruni.
Emmanuel.
Hawa wachezaji anapokuja ukaenda kusema sijui Mayele mtupu, unamtengenezea pressure ambayo haipo. Unajua?
Mkunga papo katika kuongezea, kuna mtu mimi jana akaa anasema kwamba yawezekana tutegemee kudorora kwa Skudu kwa sababu pressure alokuja nayo ndo kwamba star mpya ambayo alioletewa Dar es Salaam Young African kwamba okay, Mayele anaondoka, Skudu tunakukabidhi wewe.
Makudubela.
Na kuna baadhi ya wachambuzi wakaja wakanukuu wakasema Skudu huyu aidha kwa sisi tunapomuona tofauti na nyie ambao mlikuwa mnafikiria atakuja kukifanya, lakini Skudu huyu akifanya vizuri Yanga icheza na Dodoma Jiji. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hizi pressure zinakuja kutokana na mashabiki kumgea uzito yule mchezaji katika kumpa thamani.
So
Kwa hiyo ndo haya ambayo wanaosema nani Mkunga huyu Mkameruni.
Mpunga.
kwamba
Ndio.
Bwana, hapa kuna mtu alikuwa anaitwa nani Mayele.
Emmanuel
Tunasema sisi tunataka tumsahau.
Yeah.
usaulishe Mayele.
Utusahaulishe, je utaweza?
Ndo
Aliukuju
aitwe nani Mayele mtupu.
Unasikia David Felician, mchezo wa mpira unahusisha sana akili. Ndio maana hata hizi timu za nje hizi wanakuwa wanapewa hata kwani mbona mkubwa una nani
Nakusikia ndugu mchambuzi, twende.
unahusiana na akili. Kwa hiyo mtu akishakuwa affected, yani hivyo kama akiwa na pressure anaweza aka underperform kwa sababu ya Ndio maana hata nje wanatoaga nini za akili.
Sawa Leila, tukiachana na hiyo bwana, kuna hii hapa ndo kubwa zaidi. Anasemaje? Kocha Yanga ataja sifa 5 za kipa Brazil, amfananisha na Alisson Becker wa Liverpool.
Kocha Yanga?
Kocha Yanga ataja sifa 5 za kipa Brazil.
Sasa imekuwaje tena hapo?
Lakini hii Sports Extra mimi kwa naona kwanza maandishi yao wenyewe wameandika kwa nyeupe na nyekundu.
Gamondi huyo.
Haya hapa.
Alafu tena kocha
Alafu huyu kocha gani aliyemsifia Jefferson?
si ndo hapo. Yaani imekuwaje kocha wa Yanga aenda akamsifie kocha wa nani golikipa wa Simba?
Kocha gani imekuwaje? Labda Robertinho angekuwa ni kocha wa Yanga hapo sawa.
Anamfananisha
Hapo sawa.
Ningeweza kusema kuna Ubrazili ndani yake.
Hebu subirini.
Au kuna tatizo la kiufundi kwenye kuandika?
Hebu subirini. Hebu subirini.
Sports Extra.
Gamondi, subiri, Gamondi ni raia wa Argentina.
Huyu mhariri huyu. Sawa.
Jefferson Luis ni raia wa Brazil.
ndio.
Sawa. Wote wametokea Amerika huko.
Anamuongelea kwenye lingo gani sasa yeye kama Gamondi?
Sasa mbona kama nyinyi mnakasirika?
Hapana, mbona kuna swala?
Inakuwaje amuongelee sasa
Inakuwaje tunauliza?
Wao wanauliza tu.
hivi? Yaani nini kimetokea?
Kama kafanya vizuri
Okay. Kama unajua tangu kwa Amerika Kusini.
Kwa hiyo sasa yeye Yanga inamhusu nini? Golikipa wa Simba muda huu.
Hapo sababu kipa kaambiwa anadaa kama Alisson Becker.
Wewe.
Kwanza sura Alisson Becker yupi?
Yaani kina David
wa Liverpool.
Wa Liverpool kuna Ambulati yule.
alikuwa anatajia kitu kimoja. David na Ukuja alikuwa anatajia kitu hichi.
Kimoja.
Na ambacho ni nini?
Bwana huyo kipa aliyochukuliwa Simba pale hamna kipa.
Hamna shughuli.
Hamna kipa pale.
Kwa akirudi Manula.
No, ni uwanja mazoezi tunakuamua.
Yaani wewe unapoona yeye Mkunga, Manula ndo karudi huyu hapa, Jefferson Luis,
Kwani subiri David.
Jefferson.
Jefferson Luis.
Kwani subiri, kwani kipa kacheza? Mpaka tumemuona kacheza.
Si yupo huko Simba kibao Simba zoezini.
Subiri. Tunasema kuona ni kuamini. Jana nimeenda kusema wewe ukawazia wa Kiingereza.
Kuona
Kuona ni kuamini.
Seeing is believing.
Mkunga hapo hapo mimi nataka nikuongezee.
Tumemuona akicheza.
Mkunga juzi uliweza kupanga kikosi cha Simba. Ukasema kwa Simba hii, kwa maono yako tu ukasema Simba hii itafika mbali. Lakini hamna hata mchezaji mmoja ambao ulitarajia. Kuna Onana, ushafahamu? Kuna Aubin uliweka kulia, ushafahamu? Kuna mchezaji nani ukaja ukaniwekea pale Ngoma, lakini hujawaona.
Fabrice. Ukisema Ngoma unakosea, sema Fabrice Luamba Ngoma. Mtaje kwa majina yake yote matatu bwana.
Sawa. Fabrice Luamba Ngoma hukuwaona Mkunga.
Sawa.
Ngoma mimi nimewahi kumuona.
Ngoma ushamuona, lakini kipindi hiko usiangalie YouTube Mkunga.
Nimewahi kumuona. Ngoma nimemuona msimu uliopita iko na Al Hilal.
Mara mwisho kumuona lini?
Kaja kucheza na Yanga hapa.
Kaja kaiza na Simba.
Amecheza na Yanga hapa.
Nimemuona mimi Ngoma.
Sawa Mkunga kamuona Ngoma, wewe umemuona nani?
Takuwa ameona nanili dufu.
Sawa, Pape Sakho auzwa Ufaransa, Musonda apewa 5 Yanga.
Sawa.
Simba ameingiza hela nyingi sana katika mauzo ya Pape Ousmane
Shingapi?
Awe
Sakho.
Shingapi?
blaza. Hebu
Ngapi kwani?
Shingapi?
tuambie shilingi ngapi Simba ameingiza kwanza?
Inatajwa kama bilioni 2.
Naam.
Bilioni 2. B.
Inatajwa
B.
Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo
kama bilioni 2.
B baba.
hapo.
Yeah.
Bilioni 2 Sakho alikuwa amebakisha mkataba wa muda gani?
Mkataba miaka 2.
Sakho. Kwa maana yake Sakho alikuwa kuna kipindi nimemuongezea. Sakho toka afike Simba imepita muda gani sasa?
Msimu mpita sikaongezwa shehe.
Ah, subiri kwanza, ameongezea miaka mingapi? Mitatu maana yake.
Mitatu.
Sema ndo mpira wetu.
Sawa, lakini anasema Musonda apewa 5 Yanga.
Ndo mpira wetu.
Musonda, Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda.
Kapewa 5 kwa sasa hivi yeye anasema kama target man wa timu. Fiston Kalala Mayele of course haijawa official kama anaondoka kama ni vipi, lakini Musonda ndo anabakia kama target man, labda na kina Mzize na kina Emmanuel kama anatajwa kama anaweza kuja kujiunga na Yanga, lakini kwa sasa hivi Kennedy Musonda ndo kama mtu anabebeshwa mabomu na kwenda mbele anakia kwenda kuyafyatua.
Sawa Mkunga, mimi kwa upande wangu wa michezo nimemaliza, lakini mtazamaji wa Manara TV ukitaka kujua kocha wa Simba amesifiwa sifa gani, basi jipatie nakala yako.
Kocha wa Simba vipi wewe?
Kocha wa Simba huyu.
Kocha wa Simba kasifiwa.
Kocha wa Yanga kamsifia golikipa wa Simba.
Kocha wa Yanga aisifia golikipa wa Simba.
Si ndo maana nimerudia hapo. Basi sawa, mimi Betha Mswaga nikushukuru sana kwa kile ambacho umekipitisha katika michezo, na nami nilikuwa na magazeti matatu: Mwananchi, Nipashe, Mwanga Jamii pamoja na Habari Leo.
Hii itakuwa imewauma sana hii.
Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe. GSM wanasemaje huku juu?
Kikubwa GSM ndio ambao wanatufanya asubuhi na mapema kabisa tumeweza kufika katika jengo la Salamanda, na kama unavyoona tunapendeza, wana nguo nzuri sana.
Hebu wanionyeshe mimi
Chini hapo
Hapa chini namba 1 namba 2 unamuona hapa
nilikupendeza.
Bwana Leila Meli bwana.
Msudani wa kuchovya, kuna mitandio mizuri,
Kamera ilete hapa.
Shati analo.
kuna nguo nzuri sana pale.
Na hapa mimi nimevaa rangi za kidiplomasia zikionyesha kwamba Tanzania kuna amani na utulivu.
Wewe bwana kuna amani kabisa.
Kweli kabisa.
Hizo nguo zote unazipata kupitia GSM.
GSM.
Na vitu vingine. Basi ndugu yangu alikuwa Abduli Mkenge Mshindo, mkunga huyo, Leila Meli, hapa Betha Mswaga, binti Mary.
Leila Mary.
Huyo bana, huyo anamuoa huyo ana mbwembwe huyu.
Mary. Leila Mary.
Lakini pale Betha Mswaga binti Kigoli katika michezo, na tukimaliza na Ali Upuju, Upuyu, Miamo, Miamo.
Naam. Miamo Ali Upuyu. Sisi tunasema kwamba asubuhi njema iwe Bye bye.
Njema. Asanteni sana.